Walimu ni ya msingi kwenye maisha yenu. Hayo wanayowaambia wazazi kule nyumbani ni ya msingi kwenye maisha yenu. Na mimi leo nimejitoa Mbekejela, nimekuja hapa, na hii sio shule ya kwanza. Maanake natembelea shule zote za ndani ya wilaya ya Ruangwa. Nimeomba kibali rasmi nitoe kipindi hivi angalau niongee na nyinyi ndugu zangu kwa ajili ya kujengana kimaadili. Kwa hiyo lengo langu kuwaambia jamani, tafadhalini sana, tusingoje mpaka sisi yani tupate majuto. Hata hapa wapo, inawezekana hata huko wapo waliomaliza hapa shule saa hizi hawakusikiliza yaliyoelekezwa hapa. Leo anasema da, eti mwalimu fulani kuna siku alikuwa anaongea kitu fulani, da, eti mama aliniambia hiki. Mwisho wa siku anaishia kuvuta bangi nini nini. Yaani hicho ndo ambacho mimi nimeona si vizuri. Ni lazima niwafikishie ndugu zangu kwa ajili ya kujenga misingi ya maisha yenu huko mbele ya safari. Na mkiangalia hapa t-shirt yangu mgongoni huko kuna ujumbe nimeandika, kuwa msingi wa maisha yako ni elimu jumulisha uraghbishi. Nimeshasema uraghbishi kwa ujumla ni tabia njema. Unaona? Yaani kuanzia leo usije ukajiona, wengine inawezekana hapa mabingwa kidogo wa physics, math nini, akaona mimi ndio kila kitu. Alafu ka elimu ka form 4 unaanza kunyanyasa ardhi, unadunda hivi kwamba wewe ndio kila kitu. Mimi nikwambie, yani hiyo hayo mawazo achana nayo. Yaani hiyo elimu ambayo unaipata hiyo, iwe leo uko hapa shuleni, utafika high level, utaenda chuo kikuu, utapata degree, wengine masters, wengine nini sijui. Jamani, msipochanganya na tabia njema hakuna chochote. Hilo ndo ambalo mimi limenileta hapa. Hakuna chochote, ni lazima muwe na tabia njema. Ukichanganya na hiyo elimu yako, yani safi kabisa. Mwisho wa siku manake sasa isije ikawa tayari elimu unayo, unaambiwa fanya hivi, wewe uelewi. Mwisho wa siku mpaka upate majuto, upati kazi, unashangaa mwenzio ana kaelimu tu kadogo, hawekwa kwenye kitengo muhimu. Unasema kwa nini mimi mbona elimu yangu kubwa? Unataka kujifanya kuridhika na hako kaelimu kako wakati hakana maana yoyote kama pasipo na tabia njema. Jamani, sijui tunaelewana.